Ashley, jana nilikugojea, nilikuwa nimekuambia nataka at least upate tu vitu kidogo kidogo ya matumizi, na nikaongea na mafans wangu hapa, then you never showed up. What happened? Juu hata nilikuja kwenye uliniambia hata sikujua ni wapi.
Oh, pole. Jana kuna kitu ilitokea.
Gani hiyo?
Mambo tu na kwenye naishi kuna maissues mingi mingi.
Tena si uliniambia mko sawa, kwani kuna issues gani?
Yes, tuko sawa, tuko sawa na Mercy. Yeah.
Then
Oh, si nilikwambia naishi na bwanake.
oh, mnaishi pamoja, yeye ako na bwanake na mnaishi nyumba moja, the three of you.
Eh, the three of us.
Ako na watoto?
Mercy bado ana watoto.
Oh, okay.
Yeah, so venye yeye alikuwa na roho poa na hata namshukuru bado. Alini host akanisaidia hizo siku tudogo tudogo. Alafu bwanake alisema yeye hawezi saidia mtu nitoke. Kama sitatoka waachane na Mercy.
Wewe, sio ni kuharibu ndoa ya mtu sasa.
Ah, si ndio maana nilitoka.
Ukaenda wapi?
Ah, nilitoka, nilijua tu sitakosa mtu wa kunihost. Nikatoka majioni nikitembea tembea hivi. Na nilikuwa nimebeba blanketi ya mtoto na nini na hizo vitu zake tudogo kwa bag kadogo. Nikapatana na mtu akanihost. Leo asubuhi akaniambia, nikamwambia naweza toka kiasi, nitarudi baadaye. Akaniuliza natoka wapi, nikamuexplainia. Ndio nikamwambia nakuja kukutafuta, ulini promise unaweza nisaidia.
Najua sasa nilikuwa nimeambia mafans unakuja at least tukutafutia hata kama ni ya matumizi kidogo kidogo juu ya mtoto, na pia uliniambia dawa zako zenye unatumia zinaisha, hizi za nini za kuosha tumbo, upate hata kitu unaweza endea dawa kwa hospitali.
Kuna dawa nilipewa, unajua pia ya kupaka hapo juu nini yangu ilikuwa natoa usaha.
So inatoka usaha ile nini au kidonda, the scar. Okay.
Yeah, so kwa Mercy ilitoka jana jioni. Pole sikukwambia, sikuwa naweza, sikupata simu ya kukwambia.
Tena jana sikuwa nimefungua kazi.
Nilipitia hapo nikakukosa na tena sasa nilikuja hadi huku nikakukosa.
Jana ilikuwa ni siku ya kwenda church. Si huwa sifungui Sunday.
Nilikuja kitu saa 11.
Pia hata mimi si yuko sawa. We, my fans mliniambia ninyoe na nikawaambia mimi nikinyoa ngozi yangu ni mbaya sana. Unaona venye niko? Mimi naona sasa lakini niliendea tu dawa hospital. Unaona? It is so bad. Ina itch mbaya sana. It is very itch. Nimepaka dimu, nimepaka spirit, nimefanya. But thank to God kuna dawa nilipewa. Hata mimi niko na tudawa hapa na meza, ona. Na ingine cream ya kupaka. Hii ni cream. Ona? Hii ni cream ya kupaka. It shall be well. It shall be well, it shall be well, it shall be well. Kwanza dawa moja na meza mara nne. Wow. Anyway, masaibu ya hii dunia. So Ashley, kuna fans moja aliniambia ako tu na kakitu kadogo, alinitumia 1000. So mimi nikaona nikubaia Omo, ndio hii. Nataka ionyeshe hapo kwa kamera waone, ili pia huyo fan aone pesa yake venye imetumika. Hebu onyeshe hiyo Omo. Chukua vizuri. Nimnunulie ya toast. Aha. Nimekubaia mafuta ya Arimis, hiyo mnaweza jipaka wewe na mtoto, si ndio?
Asante.
Na nikakubaia Pampers. Hii najua itakupeleka for like how many days?
Ina depend.
Hebu ichukue vizuri waone. Eh?
Ina depend.
Eh.
Huwezi hesabu ni how many days.
Oh, okay. Lakini nitakupeleka at least 2 weeks. 2 weeks inaweza maliza? Okay. Nikasema kenye kilibaki nikakubaia hii pineapple. Uliniambia Matunda ya pineapple inaweza oshaosha tumbo, si ndio? Good. So hiyo ni ya Jane from Saudi. Asante sana Jane, ya 1000 ilitumika hivyo. Mungu akubariki sana.
Asante sana. Na nimeshukuru.
Mwambie asante.
Hi Jane. Nimeshukuru sana.
Analia. So pia uliniambia maziwa ya mtoto inaisha. Najua Mungu atatengeneza njia. Mungu atatengeneza njia. So nimejaribu mambo mingi kuona venye utasaidika, na ulinipatia namba ya your sister na your mom. So sijui kama hii itakuwa ni takuelezea kama kando ya kamera venye waliniambia, because it is so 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 painful. Hiyo tutaongea baadaye ama nitaisema tu hapa. Tena ulinipatia namba ya your mother in law. Uliniambia baba Kamau alikufanga kitambo, kulingana venye uliniambia, hata hivyo ndivyo mamake aliniambia. So guys, I have never seen such kind of inlaws. Nilipigia mama Kamau and also kuna breaking news. And I think wakati shetani anataka kufurahisha wafuasi wake, huwa anajaribu yake yote kuonyeshana how impossible ama kuonyeshana venye mtu ni mbaya. Kwa nini nasema hivi? Bwana Oscar alinipigia jana juu nilimpatia hii kesi ya atuangalilie nani Kamau anaweza kuwa wapi, that is. Juu ile simu alikuwa anatumia imezimwa, hiyo laini imezimwa, lakini ikaonekana kuna mahali alitolea pesa Namanga. That is where last transaction ilifanyika kwa ID ya Kamau Namanga. So from there, this is a rumor. I don't know why it is true. Oscar bado anafanya investigation, na pia hizo picha nimeziona huko kwa mtandao. It is said that that guy has passed on, amefariki dunia na yake imekuwa suicide. Yeah. Ashley, sorry to tell you this, eh? Hata kama nilikuwa nimekuambia tena, Kamau is no more.
It's okay.
It's okay. I think kuna mambo mtu anapitianga, unapitia mambo magumu, you become even harder and stronger. Now, Mama Kamau nilimpigia jana na alinitusi kwanza. Let me say that. It is said ati Kamau alijinyonga kwa sababu I aired, nilisema hayo maneno ambayo alifanya na akafanyia huyu msichana. So they are saying me and this woman Ashley, we are the cause of Kamau's death. And then I was asking myself, yani ukweli ameaga dunia. It is painful to his family. Why it is not painful to this girl wakati amefanyia yote na Kamau? Why did not they come out? Familia yake kwa nini hawakujitokeza waseme watasaidia huyu msichana? Kwa sababu hapa pia ni Ashley niliambiwa hapa pia ulinielezea that these inlaws, they never loved you simply because you come from Kisumu, that is your Aruo, and Kamau is a Kikuyu. So they never loved you from the word go. So they rejected you wakati tu mlishikana na Kamau. That is what I was told. Ati aliambiwa asiolewe na Nduriri. Ati yani aliambiwa ati Kamau asioe, you know, that shit. Unaona? So, I don't know Where to start, sijui, nimechanganyikiwa yangu yote. Nimechanganyikiwa fans kabisa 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 kabisa. Even I thought tunaweza jaribu kufikia huyu Kamau tuone Kenya amebakisha, at least inaweza support huyo mtoto na mamake. But that is now another case, a very serious case. Then I called your sister. Nilipigia your sister.
What is she said?
Aliniambia anaitwa Akelo.
Kuna siku nilipigia sister yangu, nilikuwa nataka nimwambie anitumie.
The same same sister.
Niko na masisters wengi. Mmoja wao nilimpigia nikamwambia anitumie fare mimi nirudi tu home.
Then
Hakushika simu, sikumwambia, sasa kumwambia juu nilikuwa nataka kumwambia anitumie fare. Na venye aliona simu yangu akakata. Last time tuliongea ni ile time nilimwambia Kamau ametoroka na pesa zote.
so what I'm trying to understand from your family and your sister, wanakuchukia because you are the only educated person. Kwenyu ndio ulifika tu university, hakuna mwingine alifika university. Ni kweli? Eh? So huyu msichana kwao ndiye tu amefika campus, ndiye amefika university and the fate happened. So wanasema mamake alitumia all resources kumsomesha, lakini hajawasaidia in any way. Despite ya kusomeshwa, ndio huyu sasa amekuwa muombaji.
Nilikuwa nasaidiana, nilikuwa nawasaidia na kidogo kidogo nilikuwa napata plus. Sikuwa nimeajiriwa, nilikuwa nafanya tu biashara. Sikuwa nimeajiriwa bado. Juu nilijaribu, niliajiriwa nini Nairobi County, mambo na garbage, but kutoka 2023, 2024 nililipwa once. Niliajiriwa immediately nilitoka campus. So niliona hii job hainisaidii, so nikaamua kufanya mambo na online, kufanya tena biashara bado. Hivyo. Juu nilikuwa nafanya kazi, unafanya kazi hata after 8 months hujalipwa. Unaambiwa tu hii mwezi, mwezi ikifika, hiyo ingine. So ilikuanga tu hivyo. Ni biashara nilikuwa nafanya. So venye niliwaambia nimeacha job, ni kama niliwa break.
O nyumbani
Niliwaambia niliacha job juu silipwi. Juu hata wewe mwenyewe si unaweza fanya kazi kama hulipwi.
inaweza kwangu because you have to bills to pay.
Yeah, nilikuwa na bills hiyo time. Hata kama nilikuwa bado nimetoka campus, nilikuwa najilipia vitu zangu.
We guy, ikifika hapa mtu anafanyaga aje? You don't have family to rely on. No inlaws, no your own family. They have rejected you. Fans, tuanzie wapi tumalizie wapi? Aki niambieni. Kwanza kuna mmoja alinitusi hapo fan akaniambia ati hey, Aki, let's be human. Aki guys, let's be human baba. Oi, Madam Elizabeth. Sijui niliona anaitwa Elizabeth nani? Ati kwa nini na keep huyu mama kwa nyumba yangu? Oh God. May such a problem never trace you or your family.
Mama, acha kulia. Mama, acha kulia.
Hey. Anyway, guys, wacha tutujue tu huyu mama hata asipopata mambo mingi kwanza. Apate tu kwenye anaweza kaa, ajikarishe. Tumbaie hata kama mattress kamoja kadogo. Tumbaie tu vitu necessities. Tumbaie tu necessities zenye anaweza tumia yeye na mtoto wake.
Please, I'm making a plea. Nilikuwa nimeorganize tuwe na live, lakini network yangu haikuwa mzuri hata kidogo. Then yeye unasikia alipata shida kwa sababu huko kwa Mercy bwanake ni kama analeta shida. But I know siku hizi sio kurahisi. So please, I'm making a plea. Tumtafutie tu kitu kidogo tu, kitu kidogo. Na kama wewe ni fan wangu na uko huku Kenya na ungetaka pia apate kasimu. Kama uko na kasimu hutumia hata kama ni katururu, please. Juu pia hapa kuna fan wanataka kuongea na yeye, wampe advice, wam encourage. Eh? You know, at this stage it is very dangerous. Anaweza pata hata postpartum depression, sijui it is called what. Mm? So tumtafutie hata kasimu, mwenye ako na kasimu na hatumii and you are within Kenya, tafadhali nipigie simu yangu tuongee, tuone venye katamfikia. Please. Juu kuna watu wengi wananiambia, hey, I want to talk to that madam. Wakati mwingine mimi sipatikani, ati hatuyuko na yeye hapo, ati naweza mpigia. Hana simu hata naweza mpigia. Unaona? Haya, mwenye alikuwa anakaa kwake anatoka kazi. So unampigia anamwambia mimi niko kazi yako kwa nyumba. You know? So kuna a lot of nini, a lot of problems there hapo katikati. I know you are capable. I know kuna mambo mingi. There are so many things that are said, but this is so serious. Huh? Ashley, I just wish kama ningekuwa nimeshakula hata mshahara ya kwanza, but God is good. Nitarudi date 10 kazi. I will be supporting you.
Nitashukuru.
Nikipata kitu nitakuwa nakuwekea nikipata mshahara yangu. Honestly, I do that with a clean heart.
Nitashukuru.
I'll do that with a clean heart. Mm? Hata kama ingekuwa ungeweza, juu uko na mtoto mdogo, mi ningekupea hata hiyo hoteli na uiran na uendelee naye na ujisaidie naye. Hata kama utakuwa unanipea tu kitu kadogo tunalipa nyumba nini nini. So me, I wish you well. Nitang'ang'ana on my side na hope kuongea kweli, mi chakula hujakosa chakula, si ndio?
Umekuwa ukinipatia.
Nimekuwa nikikupatia chakula, si ndio? Yeah.
Nashukuru sana.
Asante. Mi nimekuwa nikishughulikia mambo na chakula, hajaikosa chakula. Huyu ni mama, ako na mtoto ananyonywa, anastahili kukunywa at least chai, uji, nini. I have been catering for that. Honestly, I have been catering for that with the small that I have. So me, I ask you, my fans, please support her. Support her, please. Mm? Ashley, hebu ambie ungetaka kusaidiwa aje? Ungetaka kusaidiwa aje? Tumalizie tu hapo kwa sababu naona mtoto anakusumbua sana.
Oh, nilikuwa naomba kama wanaweza nisaidia tu shelter.
Shelter, upate tu mahali pa kukaa.
Mm.
Aha. So ulipiwe ka rent ka nyumba hata kama huku huwezi kosa ka nyumba ya 15 1500, si ndio?
Mm.
15 upate kalai nini nini, tu vitu kidogo kidogo, ile tu vitu basics. Kajiko, hata haombi hata gas ama nini, you know, hata jiko. Eh? Apate tu kitu kidogo tu, kale ka shopping kadogo, hivyo tu, and you be blessed. Eh? Unajua kuna baraka mzuri inakuwa mzuri kama ya stranger. Wakati tu umepatana na mtu hata hujui anakuambia barikiwa, that is a very genuine, hiyo ni genuine blessing. Hata mtu akikulaani na ni stranger, that is a genuine curse. So let's support this girl. Mi hata nakuona hivyo na hizo nywele zako, nasikia vibaya sana. Hata mwenyewe uko hapo, hata mtumie hata 50 bob afanyiwe blow dry. Huyu ni mama, hata yakae smart. Eh? Let's try to tushikilie this soul. Let's support this soul. Sorry, sorry, sorry. Oh, toto, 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 pole, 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 pole. So let's try our best and I know God will bless us. Anyway, nitakuletea more updates what you are trying. DCI Oscar ako hapo ananisaidia. Nitawaletea what is happening. Thank you so much.